Na mgawanyo mzuri wa matumizi ya maji katika maeneo yanayoendesha kilimo cha umwagiliaji kumetajwa kuwa kunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro kati ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa ikiibuka mara kwa mara katika maeneo hayo. Huyo hapa Jamila Omar, yeye kutoka huko Arusha anatupasha zaidi.
Haya yanabainishwa wakati wa makabidhiano ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji uliopewa jina la Ormunada katika kata ya Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, uliofadhiliwa na serikali ya Ubelgiji kupitia shirika la Trust la Ubelgiji na kutekelezwa na mtandao wa vikundi vya wakulima nchini mkoa wa Arusha MVIWATA.
Kwenye mfereji wa mita 310 ambao una upana wa sentimita 50 kwa ukuta wake urefu wa mita na sentimita 50, ili uweze kubeba maji hata maji yanapokuwa ni mengi, iweze kubeba maji ya kutosha kupeleka kwenye mashamba.
Kwa sababu sasa hivi ni kunyanyua ule mlango tu vup, maji yanakimbia, badala ya kutumia dakika 30 natumia dakika 15 mpaka shambani.
Ukifungua maji kutoka intake inaingia mashambani haraka na tunaona kwamba inatuletea maji mengi zaidi.
Akizungumza na wakazi wa eneo hilo, katibu tawala wilaya Monduli Robert Siantemi amesema ni muhimu kutunza miundombinu hiyo vizuri ili uweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, huku afisa miradi wa MVIWATA Arusha Damian James akisema kuwa mradi huo utapunguza upotevu mkubwa wa maji katika eneo hilo hasa wakati wa kiangazi.
Shughuli hizi za umwagiliaji ni muhimu. Tunaweza kutafuta utaratibu wa hawa wakulima na wafugaji pamoja na sekta ya utalii, tukaenda kujifunza wenzetu wanafanya nini, nao wakaje kujifunza kwa maana sisi tunafanya nini. Hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanakuwa na wananufaika.
Mradi huu umetekelezwa kwa halmashauri tatu wilaya ambazo ni Arusha DC kwenye maeneo ya vijiji vya Ekenywa, Engutoto na Embigya.
Kutoka Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, Jamila Omar, Channel 10.